Ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, kwanza kabisa napenda kuwaamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu niwasalimie niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninaitwa Nuruddin Kishk. Leo tuko mbele yenu kuwatangazia rasmi juu ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu yanayofanyika katika nchi yetu kila mwaka. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya rais wa taasisi yetu wa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya Al-Hikma Foundation, kwa mara nyingine tena niwaalike Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika ndani ya mwezi huu wa 4 tarehe 17, ikiwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi. Kauli mbiu yetu mwaka huu, Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Watanzania na Waislamu kwa ujumla, tuliopo mbele yenu ndio waandaaji wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu katika nchi yetu, na alhamdulillah tumeungana kwa pamoja, na kwa mara nyingine tunakuja kwenu kuwatangazia rasmi ratiba hizi tatu. Nimalizie niseme, falian arafa at-tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati kitabi arrahmani wa linusrati an-nabiy al-mukhtari. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Leo tumekutana hapa kutangazia mashindano makubwa ya kitaifa Tanzania nzima na Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tunaandaa mashindano haya yatafanyika 2022 katika viwanja vya Mnazi Mmoja, itakuwa tarehe 10 mwezi huu wa 4. Viwanja vya Mnazi, tunakaribishwa watu wote kuhudhuria. Tunawakaribisha ili mpate kuona vipaji vya watoto wetu. Kuna watoto wengine wadogo na miaka 12, 13 wamehifadhi juzuu 30. Kuna wengine walemavu wa macho haoni. Anakuja msichana kutoka Tanga amehifadhi juzuu 30 kwa kifuani kwake. Haya ni maajabu ya Qur'ani, ambaye tuzungumzie Qur'ani ilivyo, inavyokuwa vipi Qur'ani katika nchi yetu, ambaye nafikiri mimi katika mawazo yangu na fikra zangu katika dunia, Tanzania sisi tunaongoza kwa Qur'ani. Maana ikiingia mwezi wa Ramadhani kila kona inasoma Qur'ani. Tutakuwa na washiriki wote jumla, baada ya kuchujwa chujwa atakayebaki 61. Hao ndio atakayepambana mwisho, atakayekuwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu tutajua hapo uwanjani. Lakini wote wataingia uwanjani, Wapemba, Waunguja, wa mikoa yote unaijua Tanzania bara, kila mkoa amekuja kushiriki.
Kama walivyotangulia watangulizi wangu wenzangu, kwamba sisi watatu mnaotuona hapa ni mapacha katika kuishughulikia Qur'ani tukufu katika nchi yetu. Tunaye mama yetu Bi Aisha Sururu amejikita katika mashindano ya kitaifa kwa Tanzania nzima, bara na visiwani. Tunaye ndugu yangu Alhabibi Sheikh Nuruddin Kishki amejikita katika kusimamia mashindano katika bara zima la Afrika. Nami mja dhaifu tumejikita katika kusimamia mashindano katika upande wa dunia nzima. Tunawaalika Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani na tuzo za kimataifa za kuhifadhisha Qur'ani katika mashindano yanayoambatana na ugawaji wa tuzo tofauti za kitaifa na kimataifa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Haya yanafanywa na jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani ambayo yanasimamiwa na jumuiya hiyo ambayo mimi nimeruzukiwa kuwa kama ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Kwa hiyo tunawaalika vile vile kuanzia saa 12 tukutane katika viwanja vya Diamond Jubilee ili tuweze kuona vipaji vya ulimwenguni, vijana kutoka Marekani, vijana kutoka Canada, vijana kutoka Urusi na nchi tofauti za ulimwenguni zitakuwepo zikija kushindana katika Qur'ani, wakishindana ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu pande zote za Dar es Salaam na wale wanaokutusikia kutoka nje, tunawakaribisha katika jiji la Dar es Salaam ili tushirikiane katika kuienzi Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Qur'ani, mwezi ambao una fadhila kubwa, na fadhila hii umeipata kupitia Qur'ani tukufu. Tunawaalika siku ya tarehe 24, ni siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 4, tunawaalika katika ukumbi wa Diamond Jubilee tuje kuyaona mashindano ya kidunia na vile vile tuone nani aliyeweza kuipata tuzo ya kuihudumia Qur'ani katika nchi yetu na nani ambaye aliyeipata tuzo ya Qur'ani katika kuihudumia Qur'ani katika upande wa ulimwengu. Kauli mbiu ya mwaka huu jumuiya inasema zaidi ya kuwa Qur'ani ni ustawi wa jamii, lakini Qur'ani na mazingira. Qur'ani na mazingira. Qur'ani inasema nini kuhusu mazingira? Hili huwezi kulijua utakapokuja siku ya tarehe 24 insha Allah, mtaweza kupata maelezo kamili kabisa ya haya mazingira yakoje katika Qur'ani, ili tuweze kuistawisha nchi yetu, tuweze kuistawisha jamii yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.